Kuna ujinga unaendelea hapa hapa Chasimba. Kuna watu wanataka kuleta mganga ili watusumbue, na nyinyi mpo kimya. Njenje, hii imekaaje?
Mimi mkuu, jambo hilo wala halinisumbui sana, kwa sababu naamini kabisa hawezi kufanikiwa kwa chochote kile, eh? Kwa sababu tumejipanga vizuri, si ndio jamani?
Unasema hawezi kufanya chochote ikiwa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, Njenje, au kwa sababu ni ndugu zako?
Mkuu, mimi na imani wale wanajisumbua tu, hawawezi kufanya chochote kile, na isitoshe sisi tuko macho kila wakati.
Kuna wasaliti wawili, mmoja mwanamke na mwingine ni mwanaume. Wanataka kusaliti Mbago ya Umungi.
Hao wasaliti wanatokea kwenye sisi viongozi au kwa wanachama wenzetu?
Wasaliti wapo kila sehemu Mwasi, na hii ni dalili tosha kuwa Njenje anafanya uzembe mkubwa sana.
Hapana mkuu. Kwa sasa nitafanya majukumu yangu kwa umakini mkubwa, yani nitaongeza ujuzi kwa sababu hata mimi kweli nimeona mkuu wangu kuna vitu haviendi sawa kidogo.
Mkuu, acha Njenje alinipa kazi na nikaifanya.
Kazi gani alokupa?
Mkuu, Njenje alinipa taarifa kwamba kuna watu wanataka kumleta mganga hapa Chasimba, na watu hao ni Kitimbu na Jagwa, pamoja kuwa ndugu zake, wala hakugawa tabaka. Aliniambia na mimi nikaifanya hiyo kazi, wala sikusita, na nimeweza kuwazuia, hawakuweza kwenda huko kwa mganga.
Tunatakiwa tuendelee na safari. Vipi? Sio vipi? Nyie twendeni! Twendeni, mnasubiri nini? Mjomba, unamwona yule? Mjomba, nyinyi mko watu wawili. Mjomba, wewe sio wewe. Sio yule mjomba. Twende, twende. Wewe, mjomba nyinyi wawili?
Ndio.
Mjomba subiri.
Kwa hiyo mkuu, naomba tu msamee Njenje.
Njenje, ili ni onyo dogo sana, lakini kama utaendelea kufanya uzembe, maisha yako yatakuwa mafupi sana kama punje ya mchele. Na huyu Jagwa na mwenzake nitawaua kwa mikono yangu. Mimi ndio mfalme wa Chasimba, hakuna kitu chochote kinaweza kunitisha hapa Chasimba.
Hapana mkuu, usiwaue. Hapa mimi najua Jagwa ndio kihelehele, lakini Jagwa ameshaingia katika 18 zangu, kwani anataka kunioa, na yeye ndio nimempanga nitoe sadaka. Unajua kabisa mkuu kwamba mimi nadaiwa, eh? Kwa hiyo yeye sasa ndio kipaumbele changu, lazima nimtoe yeye. Kwa hiyo mkuu, nakuomba usimtoe akawa kibudu, tunamtaka awe wa moto moto yule. Mimi niachie hiyo kazi.
Ayeye mama yo yo yo, ayoyo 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 mama yo yo yo.
Kwa nini Paskali unamkataa kataa?
Wewe kama tu hela anazokupa unashindwa kunigawia. Inabidi nimkatalie ili yeye upate hela ndio wewe unanigawia mimi. Kwanza nikimkubalia leo hela utapata.
Na nasuka napendeza ujue kwa ajili yake. Mchune tu hata hela, maana na kipara chake kile kama mwicho wa ugali.
Wewe nimkubalia afu uone hizo 10,000 utazitoa wapi?
Ah, tafanyaje sasa? Mkubalie tu mimi sina shida. Na bajaji yake ile nini wewe naenda.
Ba mdogo. Mbona hivi? Kwani kuna nini?
Umeona watoto walivyokuwa na adabu? Yaani sisi baba zako tumefika hapa baada ya usalimie unaanza kuongea maneno ya kijinga. Hii ni nidhamu ya wapi? Alafu mimi nikisema hao watoto hawana adabu, mnashindwa kunielewa. Umeona sasa?
Sara mwanangu, mimi mwenyewe hapa nipo tu, sijui hata kitu gani ambacho kinaendelea. Yaani mimi nachoka, hata sielewi babako anataka kufanya nini.
Dada, ina maana hujui hapa tumekuja kufuata nini? Sasa iko hivi, mimi hapa nimekuja kuufuata mwili wa Kibena.
Ba mdogo. Mara ngapi nakwambia humu ndani hakuna mwili wa Kibena? Na huyo mwanao unayemsema yuko vizuri kabisa, yani yuko salama.
Sara, sasa ya kupoteza muda basi utoe complain zako. Tupishe tuingie ndani tuone.
Afu nyie tu mtutoe namba ujue wenyewe. Mnaifanya 45 hiyo sisi 32. Acheni hizo complain. Kweli kabisa sisi hapa tupo kazini, kwa hiyo tunajali muda.
Alafu nyie naomba mnyamaze. Haya mambo hayawahusu kabisa.
Bi mkubwa tu bi mkubwa vipi?
Mnachonga chonga tu midomo yenu.
Ongea sana ni.
Jamani, kama mnaleta habari za kumuonea Sara, udugu wangu pata chimbika.
Wewe naye kelele, mume sio wako unamvalia bikini kitu gani dada, nywele kama utambi.
We dada, siongee na wewe. Tadandia nyonyo, jishikilie.
Kausha.
Jamani, hapa mimi sitaki malumbano. Umeelewa vizuri? Vijana, ingieni ndani tuanze msako wetu.
Wapi hapa ukafanyaje ushaambiwa kule hamna kitu.
Wacha ingie, wacha ingie. Ingieni. Ingieni vijana, ingieni ndani. Hakikisheni mnaingia kwa namna yoyote humo.
Ba mdogo, kwani kuna nini?
Dada. Haya watu wazima tena mmeumbuka. Kibena amekufa, Kibena amekufa. Huyu nani? Dada yangu jamani.
Wa mzee, tuingie ndani tuende kumaliza kazi.
Sisi uje kuja kuchekesha hapo juu.
Vijana, hebu tulieni kidogo. Kwa sababu maiti yenyewe tuliyotaka kuizika ndio hii hapa mnayoiona mbele.
Wewe kweli ni Kibena mwanangu?
Ndio shangazi, mimi ni Kibena. Kwani kuna nini hapa? Mbona kila siku mnapenda kugombana? Hivi huoni kama mnatia aibu jamani? Ah.
Wewe Sara, leo jioni nakuhitaji na Kibena nyumbani, nataka kuzungumza na nyinyi. Maana sielewi na mambo haya yashaanza kuwa ya ajabu ajabu. Dada, kwaheri.
Njenje, kila siku nilikuwa nakwambia, kila siku nilikuwa nakwambia neno moja hilo hilo, lakini unisikilize kwamba mkuu hana chawa. Sasa hivi hataki hata followers. Wewe ulifanyaje? Ndio kwanza unamlike, eh?
Sasa angalia matokeo yake. Nini hicho?
Mama Kabichi, si unajua kabisa mpenzi wangu hayupo sawa. Alafu unaanza kuongea maneno kama hayo jamani. Hem, subiria apone kwanza, ndio uanze kumpa hicho kicheni pato unachompatia.
Sasa ataponaje bila dawa eh? Ataponaje huyu bila dawa? Inatakiwa umpatie dawa ndipo atakapokuwa sawa eh? Ila Njenje nakukumbusha, acha utukutu, hii atakukuta makubwa.
Mama Kabichi, kuna mtu ametusaliti. Amekwenda kunichongea kwa mkuu. Amemwambia maneno mengi sana ya ajabu. Kwa hiyo hata na nyinyi kuweni makini, kwa sababu huyo mtu anatufuatilia sana.
Ni nani huyo mtu?
Tena Njenje, umtaje kabisa na sisi tujue, maana mtu kama huyo ni hatari sana. Sisi kwetu kule tunaita huyo mtu ni kinoko, tena kinoko pini, anachoma kama nini.
Huyo mtu ni mtu ambaye sisi tuliamini kwamba amekufa muda mrefu sana. Kumbe bado yuko hai. Mwasi mama, mimi siwezi kuishi tena. Wakati wowote nitakufa. Kwa sababu sitoweza kuachana na lengo langu la kutaka kuwa na amani. Mimi nahitaji niaishi maisha yangu ya amani kabisa. Sitaki tena mambo ya uchawi. Kwa hiyo najua kabisa siwezi kupona. Chonde chonde. Hata nikifa leo ukumbuke tu kwamba nakupenda.
Mwasi, huyu ana maumivu makali sana. Sugua kisigino chako na maji. Hayo maji machafu ya kisigino, changanya na mavi ya kuku, umpatie anywe, atakuwa sawa.
Jamani Mama Kabichi. Yaani dawa za Mama Kabichi ni bora ubaki na ugonjwa wako tu. Sasa ndio dawa gani hiyo? Hivi wewe Mama Kabichi wewe msigino wa Mwasi unaujua na magaga haya kweli Mama Kabichi wewe?
Ndio dawa.
Alafu Mwasi, hebu niinue hapa nipeleke chooni. Yaani hapa kiukweli kabisa boxer haitamaniki. Hapa sina haja ya kuwaficha. Hey.
Ha? Kumbe unaharisha, si ndio? Sasa kama utaendelea kumchokoza mkuu, basi hakikisha kuwa umevaa pampers, usije ukatuharibia katika vikao vyetu ukatusumbua sisi.
Sasa wewe Mama Kabichi, kwa mtinyange ule unavouona ule mtinyange, si kama nilikuwa nakafiniwa pale eh? Yaani pale nilikuwa kama nakafiniwa. Ule mtinyange ni mkali, lazima utoe ngama pale. Huku unavyoona saizi kama mto Msimbazi. Niko taaban.
Mama Kabichi, si umemwona rafiki yako anavyonipa tabu ya kumhudumia? Alafu kesho nije nisikia na nisaliti na mbwa yoyote yule, nitazikata hizi nizipeleke makumbusho ili watoto wakafundishiwe, ili wajue nini madhara ya usaliti. Yaani kabisa watazigeuza chaki hizi.
Unataka kumkata nini sasa kuzipeleka makumbusho wewe mtoto?
Inaenda kugeuka kuwa chaki. Haya, twende chooni.
Mtoto una wivu wewe.
Kaka, kweli Kibena tumemuona, lakini mimi ninavyoona kama Sara ana kawasiwasi fulani hivi. Hata hivyo Kibena mwenyewe namuona kama amepoa kwa jinsi tunavyomjua Kibena na tulivyomzoea alivyo. Wewe unaona pale kuna kitu kipo sawa kweli?
Dada yangu, hata mimi ananichanganya sana. Sio tu kunichanganya, hata lile tukio zima mimi linanifanya nichanganyikiwe. Unajua sasa hivi mimi najiuliza, kama yule sio Kibena, yule ni nani? Ndio swali ninalojiuliza, sipati jibu mpaka sasa hivi.
Kakaangu, hapa kazi bado ni kubwa. Yaani inabidi tutumie akili, tena akili ya kuzaliwa. Vinginevyo yaani tutachezewa sana.
Mimi nachoka. Yaani nachanganyikiwa mpaka sielewi.
Dada yangu, hata mimi naanza kupata wasiwasi. Kwa sababu gani? Kibena niliyomzoea mimi mwanangu, Kibena ni mchangamfu. Lakini Kibena kweli kufika pale amepoa hivi. Baada ya kutulia pale kaingia ndani moja kwa moja. Yaani kafanya kama vile hajaniona mimi baba yake mdogo. Na kama kweli Kibena alienda mjini kutafuta maisha, kweli alivyorudi ameenda kule moja kwa moja, ameshindwa kuja kwa baba yake mimi kuniletea hata kamsuli kengine jamani, na kashati na kabarakashe, kashindwa kuja. Hapana, yule sio Kibena wangu ambaye mimi nimemzoea. Mimi naungana na wewe katika hili jambo. Na kama kweli kuna kamchezo hapa wamekafanya, basi dada, mimi nikwambie hivi, usiku wa leo mimi nitajua kila kitu. Alafu kesho mimi nitakwambia.
Sawa kakaangu. Na mimi pia nitazidi kuombea Mungu na kuomba mizimu yetu ya Digonile Mwazi iweze kutusimamia katika hili.
Sasa dada, hapo umeonyesha ujasiri na umeonyesha tuko pamoja. Mizimu ya Digodile Mwazi lazima isimame na sisi. Na mimi kadri ninavyoiomba inanisikiliza. Hata katika hili mimi nitajua tu.
Sawa.
Mimi nitawaletea nongwa. Dada, nitawaletea nongwa.
We Kibena. Kibena.
Oh Kibena we mama wize, we Kibena we mama wize, oh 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 Kibena we mama wize, Kibena we mama wize, oh Kibena we mama wize, Kibena we mama wize, we Kibena we mama wize, oh Kibena we mama wize, oh Kibena we mama wize, we Kibena we mama wize. Enyi mizimu ya Digodile Mwazi, nimekuja hapa siku ya leo, nataka tulikamilishe kwa pamoja jambo hili. Kama Kibena yuko hai kokote alipo, basi mseme na nijue sasa hivi. Lakini kama Kibena amekufa, basi na uhitaji mwili wake uje hapa niuzike. Sitaki binti yangu asumbuke tena. Leo nataka na iwe mwisho. Mizimu ya Digodile Mwasi, Kibena namhitaji. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na nguo zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na nguo zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na nguo zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na nguo zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na udi wake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Njoo Kibena, njoo mwanangu, njoo Kibena, njoo binti yangu, njoo, usiwe na wasiwasi, njoo binti yangu, njoo upumzike binti yangu.
Kibena. Kibena. Uje huko wewe. Uje mkanya kwangu.
Njoo upumzike binti yangu. Njoo upumzike binti yangu.
Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu haya uvungu mpaka uiname uvungu. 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 Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Haya uvungu mpaka uiname.